Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole bado anazidi kumtupia sana lawama Tanasha na kuona kwamba amejiharibu sana kuhusiana na surgery ambayo akaweza kuifanya. So Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni ameposti video ambayo Tanasha ameweza kuiposti ambayo inaonyesha mdomo wake jinsi ambavyo umekuwa kwa sasa hivi unavyoapia unavyoonekana. So Juma Lokole kiukweli amesema kwamba ameharibikia sana Tanasha Donna Oketch ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa awali. Japo ndo hivyo Tanasha kwa Juma Lokole, Juma Lokole hamkubali Tanasha kwa sababu kwa yale maneno ambayo alimtupia mwanzo kipindi Tanasha anaondoka kwa Diamond Platnumz, akasema Tanasha hajui mapenzi, Tanasha ni mvivu, Tanasha hajui hata kupika, Tanasha sijui nini nini. So nadhani Tanasha sidhani kama alishamsamehe Juma Lokole. So Juma Lokole hapa amemposti Tanasha alafu anakuja na kuandika kwamba jamani, Tanasha wangu mie, mbona ulikuwa mzuri sana jamani, ukaenda mikofrashi ukaenda kujimikofrashi. Anasema kwamba mdomo jamani umekuwa kama bumunda. Anasema please, natamani nisikie ni snap tu, sio kweli. Yule Donna kaondoka kabisa, kaja KABULA. Yakaja akasema kwamba kama hujapenda lips za Tanasha Donna Oketch na unaona yuko kama ameng'atwa na nyuki, gonga like. Kwa sababu kwamba leo nimeamini binadamu haridhiki, labda uzuri uliokuwa nao kwamba labda uzuri ulikuwa unamuuma, akilala unamuasha, kaona ajitie ubaya kidogo, mambo yatilie. Ana maana gani hapa? Anasema yani hilo domo kama bondia alopoteza mpambano. Huyu akaja akasema kama kang'atwa dondola. Huyu akaja akasema kumbe alikuwa anapenda mdomo wa Diamond Platnumz na hasemi. Kwa sababu kwamba mwambie afanye mbrrr tuone. Huyu akaja akasema pia kwamba amekaa kama pindo za sketi za solo. Kwa sababu kwamba Zari alimuadvise huyu atakuwa. Kwa sababu kwamba madhara ya kuwa na pesa nyingi. Sasa hapo Dubai wa Morocco wanafanya hivyo huko chini kwao. Kwamba sasa hapa Dubai wa Morocco wanafanya hivyo huko chini kwao. Au ukifunua unaweza kusema anajipu. Kwa sababu kwamba kweli Diamond ana machale sana. Macho yake huwa yanaona mbali. Mwanamke aloyacha yote ni takataka. Kwa sababu kwamba God let it be filter. Mbona kajaribu hivi binti wa watu? Kwa sababu kwamba ukisikia mdomo ndo huu sasa. Huyu akaja akasema kwamba na Donna ni ule mdomo ulopoteza na sahihi amekuwa kwamba na Donna ni ule mdomo uliopoteza na sahihi amekuwa donut. Kwa sababu kwamba huo mdomo mkimuonesha mtoto anayesumbua kula, walai hatarudia tena kuacha kula. Yani alikuwa mzuri mno, sijui nini nani alimshauri. Diamond sio fala kumng'ang'ania Zuchu. Zuchu atabaki kuwa mmoja tu, Zuchu ni Zuchu. Huyu akaja akasema sasa mnaomwa device sijui oh sijui oh sijui nini. Anasema kwamba na yeye na nyie nani mzuri? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nimeelewa kwa nini Diamond aliachana na huyo binti. Kumbe ana sura ya upole, kichwani mchwa mtupu. Hajiamini maskini. Couple insecure. Yakasema kwamba sasa sijaelewa. Kwa hiyo tukubaliane sisi wenye midomo mikubwa ndio mizuri au vipi? Mbona mnatucheka na mtuiti madoi? Kwamba na mnatuita na kutuita madoi domo, alafu wenye midomo midogo wanahangaika kufanya surgery iwe mikubwa. Kwa sababu kwamba chonde chonde Zuchu wetu, usibadilishe chochote mwilini mwako. Zuchu ni mzuri bwana, tizama Mama NJ alivyo. Kwa sababu kwamba atachagua wewe unyonye au ule kabisa. Yakaja akasema tena hilo domo la juu sasa du kama chewa, yani ya juu mkubwa zaidi kuliko hiyo lips ya chini. Anasema kwamba katuandikia ziko kwenye kuheal, so zitakuja kuwa sawa. Binadamu hawaliziki jamani. Binadamu hawaliziki jamani, hawaliziki. Au mwingine pia akaja akasema kiukweli.
Huyu mwanamke bwana, since atoke kwa Diamond Platnumz, yani amekuwa na mtu wa kufanya masajari, kitu ambacho sio poa. Okay, mpaka sasa ona, alianzia kwenye surgery ya kuongeza makalio, la sivyo ona amefika kwenye lips. Anasema anajaribu kweli kweli kutaka kuwa kama mtu fulani, kwa kufanya hivyo I say ana lose focus. Unaona bwana. So huyu hapa anasema toka Tanasha Donna Oketch ametoka kwa Diamond Platnumz ndo amekuwa na hayo mauzauza ya kufanya masajali. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini. Anasema kwamba Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini na yeye pekee ndo ameelewa, ndo ameweza kufaulu assignment. Anasema kwamba she love herself. Yakasema kwamba kabisa, yani mabinti wanajaribu kwa kutojiamini na kujikubali. Yakaja akasema pia kwamba yadi anajaribu kweli kwa kutumia nguvu zake zote kuwa mtu fulani lakini hawezi. Huyu akaja akasema kwamba surgery is addictive. Ukianza ndo unajikuta kuacha ni issue tena ukiwa na hela ya kukuwezesha, hata madaktari wanasema. So huyu hapa anasema hata madaktari waga wanasema kwamba surgery ni kama kilevi. Ukishaanza kimoja lazima ujaribu na kingine. Kwa sababu kwamba ya ni kama tattoo, ukianza na moja utatamani uendelee. Yani hapo kiungo chake atakiona, kila kiungo chake atakiona kibaya, atataka kukirekebisha. Yakaja akasema kabisa surgery ni kama tattoo, ina ibilisi ndani yake. Huyu akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.